Na mimi nikaangalia ile mwangaza inatoka pale, ile utukufu inatoka pale. Kasema Adam Hajj, innani uhibbuk, mimi nakupenda. Ameambia mimi kwa Kiarabu, innani uhibbuk. Na nikahisi kwa macho yake anasema kama machozi inatoka, ya kwamba yeye ananipenda lakini mimi ninampinga. Na mimi nikauliza, man anta? Akasema innani rabbuk, mimi ni Mungu wako ambaye unanipinga. Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam. Mimi napanga vitu yangu yote kwa nyumba, nimejua ile shida itanipata. Tarehe 6 mwezi wa pili 1998 nikavaa kanzu yangu. Saa ile mimi namaliza kuvaa kanzu yangu kwenda angalia diary, tarehe 6 mwezi wa pili ni Friday 1998. Nikaweka pesa yote ndani ya bag, gari yangu nikajaza mafuta, sikukuja naye kusudi ikiharibika pali gari itanifikisha. Pesa nime withdraw yote iko kwa bag, nguo nimeweka pali gari itafikisha mimi, hapo ndio nitaanza maisha. Nikaswalisha salatul Jumaa, nikamaliza, nikaambia wapendwa, siku ya leo mimi sitakuwa imam tena, mimi nitakuwa mfuasi wa Isa ibn Maryam. Kumbe horn speaker inafika kwa nyumba na baba ameshasikia. Wapo hapo mabakora mawe, hey, huyu amekufuru, huyu kafiri. Mimi na dirisha pep, kukimbia mbio kufika kwa gate, nimekutana na simba amebeba tasbih yake, astaghfirullah. Adam Hajj, ile kitu mimi nimesikia ni nini? Nikaambia baba, ile wewe umesikia ndio hiyo. Kumbe hapa nyuma yeye alikuwa na pistol. Twa, alipiga juu ya hewa. Pa, niambie vizuri. Hey. Kama ile mtu anachaguaga wakimbiaji wa Kenya angalikuwa hapo, angalilichagua. Ninajua huyo mzee vile anamalizaga watu mbio ndani ya pori. Sasa pesa hakuna, nguo hakuna, hakuna chochote, gari imeachwa, family imeachwa, mimi ndani ya pori saa 9 hivyo, around saa 9 baada ya asri, Allahu akbar, Allahu akbar, ile ya saa 10 habari imeenea Kismayu yote. Watu kutoka asri matawi, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, tutafute yeye tuue, tutafute yeye. Nikasema kwisha, maisha yangu imefika mwisho. Lakini kwa roho yangu mimi nikasema kama nitakufa, nitakufa kama mwanaume, nitakufa nikiwa nimeshika jina la Isa ibn Maryam. Wakati hata nilikuwa sijui Yesu ni nani, jina la Isa ibn Maryam nitaishika. Mimi kwa pori, hajui kuomba, sijafundishwa, hakuna Bible ya kusoma, najaribu kila method. Waislamu wanaelekea hivi, wacha nielekee hivi. Allahu Akbar, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Isa, hakuna breakthrough. Nasema hapana. Hii haikui hivi. Sasa mimi siombi, usiku inafika, mimi nalala juu ya mawe hivi, juu ya mawe, mtoto wa Haji Mohamed. Asubuhi hakuna chakula, hakuna wapi, na tumbo yangu imezoea chakula. Watu wanasema ati oh, mlikuwa mnafunga 30 days. Nani amekwambia watu washawahi kufunga 30 days? Nani amesema? Ni opposite inafanywa, mchana inafanywa usiku, usiku mchana. Si wanakulaga the whole night. Saa 11 mtu anapiga chapati mbili, haragwe na chai glass mbili. Leo mzima si anashinda tu akiteuka. Sasa njaa imewaka Bishop, hakuna namna. Siku moja baada ya 4 days mimi nikasema wacha natoka usiku. Natoka usiku, nafungua pipa, naona chakula ndani, nakula ile chakula ya pipa. At least nipate strength. Natembea saa hiyo watu wamelala. Ikifika ile Allahu Akbar, Allahu Akbar ya saa 11, mimi ndani ya pori. Paka kijana moja pia anapata habari za Yesu, anakuja kujoin mimi. Yeye nahubiriwa na watu wa organization hii ya Red Cross, wamehubiria, alikuwa anafanya kazi. Akaokoka, akasikia Adam Hajj iko kwa pori, yeye akafuata mimi pale. Sasa at least sisi nakuwa timu moja. Hatujui kuomba, tunashinda tu pale. Kila mtu sisi ile kitu mzuri sisi nafanya, tunaongea kuhusu mbingu. Mimi naambia huko mbinguni sijui vile itakuwa.
Sasa unajua hatuna akili. Yeye ananiambia huko mbinguni huko ni hewa tu juu ya hii. Unaona hii hewa hii? Hii mawingu ndio inatuzuia. Juu ya hii mawingu ndio mbingu wenyewe. Sasa tunajengana tu, tunajengana tu. Tunajengana. Mimi naambia tukifika huko mbinguni mimi nitatafuta mti mzuri ile iko na kivuli, nakaa chini ya hiyo miti tu. Mimi naangalia tu. Siku moja sisi napiga story. Mimi nasikia kwenda choo. Nikaambia yeye, wacha niende choo. Sasa unajua hakuna choo, unakata kona, unajificha chini ya miti, si ni kwa pori. Mimi kufanya hivi, familia yake kumbe wamepata habari. Pap! Wamemshika. Wamefunga yeye. Wamechukua msimeno. Unaachana na hii Yesu ama uachani naye? Hatusiwachi. Mkono yote wameacha overbleed akufe. Saa ile wao natoka, mimi nakimbia paka pale kwake. Naweka yeye hapa juu. Mwili yake yote natoa damu, mfupa, kumbe damu natokaka kama fereji. Wow! Akasema Adam Hajj, si tumeongea kuhusu mbingu, wacha mimi naenda, wewe usikosekane hapo. Anakufa. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi natafuta kitu. Kwetu ni sandy soil, you know it's in the beach, sandy soil. Natafuta kitu, natafuta kitu kama kijiko. The whole day mimi natoa mchanga. Mimi natoa tu mchanga. Rafiki yangu ile mimi napenda na roho yangu yote. Mimi nikashika yeye. Nikasema kwa roho yangu, kama mbingu watu naenda hivi, hata mimi natamani hiyo mbingu. Nikaweka yeye kwa ile mchanga. Hakuna maombi mimi nilikuwa najua. Mimi narudisha tu hiyo mchanga. Mimi nalilia my best friend. Nalilia yeye. But that is what life is all about. Life is all about dying for Christ. Life, life, life. Life is all about dying for Christ. It is better you die for Christ. It is better. Life. There is no meaning in life if there is no Christ. Niruhusu tu tuendelee jioni. Tafadhali Apostle, please.
Ningetaka katika hiyo hali kubali kumpa Yesu maisha yako tena. Huwa tunasema tumeona shida, huwa tunarudi nyuma juu ya pesa, watu wanaacha utajiri. Mwambie Yesu, ninakupa maisha yangu, that I may serve you, that I may live for you. Rededicate your life to God. Rededicate your life to God. Oh Jesus. Hatujapigana na dhambi tufike mahali pa kumwaga damu. Kwa nini tunachoka? Tuna nafasi ile haujawahi kumpatia katika maisha yako. Oh. Naye anashuka kuchukua hiyo nafasi. Let there be total surrender in your life today. Savior. Rabo Sheteria. Hilabo Sheteria Rimaganda. Rababosai Rimaganda. I give my life to you, Lord. I surrender, Lord, my God and my Savior. Rebai Shatai. Hilabo Sheteria Rimaganda. Rababo Seteria Rinai.
Inua mkono wako, sema haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu kwa wakati ametupa. Nahisi ni kama ndio ninataka kuanza kumtumikia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na inajua Mungu atanipatia neema. Wangapi wanasikia namna hiyo kama wanataka kuanza kumtumikia Mungu? Haleluya. So naamini ya kwamba wiki itatusaidia. Na nilikuwa na nyamaza nikiwa pale nafikiria yenyewe inawezekana mtu aliye na akose kubadilika na abaki tu vile vile. Si ndio? Unaweza lia tu wiki hii na next week unakimbia kimbia tu hapa kama Rusia, kama kawaida tu. Umesahau mafundisho. Lakini Bwana atusaidie. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati wetu umeenda sana, tunataka kumpatia mtumishi wa Mungu nafasi, kwa sababu atakuwa na nafasi ya kumaliza ushuhuda, si ndio? Ama unataka kuacha ushuhuda? Amalize ushuhuda. Nakubaliana kidogo kwa sababu ndio mtumishi wa Mungu apate nafasi ya ushuhuda na kufundisha, kwa sababu atafundisha juu ya majini leo na atafundisha juu ya majini kesho. Ninaona nikichukua wakati kidogo wa kufundisha juu ya majini kutoka Biblia tutachukua wakati, lakini kwa sababu atafundisha maliza juu ya kufundisha majini kesho, tutachukua nafasi kidogo. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama kuna majini, kuna malaika. Praise the name of the living God. Na malaika wa Mungu ni wengi kuliko majini. Na ile kazi ambayo majini wanafanya ndio malaika wa Mungu wanafanya. Praise the name of the living God. Na kuna malaika wametulinda na kuna malaika wametuzunguka. Kwa hivyo haufai kuwa na wasiwasi. Wangapi wamekuwa na wasiwasi? Wangapi umeogopa mpaka ukafungua mlango ukakuta usiku? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba hizi zote ni viumbe vya Mungu. Bwana apewe sifa. Vimeumbwa na Mungu. Even the devil himself is a creature. He is created by God. But our God is all powerful. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Kitu moja kili encourage juu ya spiritual warfare ni wakati nilijua ya kwamba yule aliyenipatia nguvu na aliyenipatia mamlaka ndiye aliumba hayo mashetani. Wacha tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea kwa furaha na shangwe na vigelegele. Amen. Nikuletee Koran.
Amen. Inua tu juu mkono wako mbele ya Bwana na Mungu ataenda kubariki kwa njia ya ajabu, ataenda kukuongelesha. Dakika moja tu mshukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Amekubariki, amekusaidia, ameweza kuwa pamoja nawe, amekusaidia kwa njia ya ajabu, atakuwa hai. Pia Mungu yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu, ongea naye, yeye ni Mungu wa ajabu. Endelea tu kuongea kwa sababu anaweza, anaweza, anaweza. Muongeleshe Bwana kwa sababu anaweza. Muongeleshe Bwana. Ongea na Mungu kwa sababu yeye ni mweza kila wakati. Na wakati wote yeye anaweza. Yeye ni Mungu wa ajabu. Anaweza, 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 anaweza. Haijalishi mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu anaweza. Magonjwa yanaweza kuwa yamekupress, lakini Mungu anaweza. Shida zinaweza kuwa zimekupress, lakini Mungu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza. Tuliinue jina la Bwana kwa sababu anaweza, yeye anaweza. Kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme wa Israeli. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tunaliinua jina lako Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Wangapi wako tayari leo kwa sababu ya miujiza ya Bwana? Na pia tumekuja kukutana na Mungu, si ni ukweli? Amen. Unaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana. Mungu atakubariki siku ya leo.
Asante kwa sababu ya kuja, Mungu atakubariki. Amen, amen. Nataka kumshukuru Mungu pia nafasi hii kwa sababu ya Apostle William, hata tena kwa sisi kuhama na kuja hapa, si ni ukweli? Kule tu hall zilikuwa zimejaa, sikuwa naweza kuona watu wote, but I thank God sasa ninaweza kuona watu wote, si ni ukweli? Thank you Jesus. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hiyo. Twende pale ambapo tulianza Zaburi 102 aya ya 12, na nitaanza hapo na nitaomba wale matechnician wa DVD waunganishe ile asubuhi na hii ikuwe kitu moja. Si ni sawa? Yeah, thank you Jesus. Kusudi mtu akitaka kununua full anunue full testimony na Mungu atambariki. Verse 12 inasema, bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Baba, tunakushukuru kwa sababu utaenda kutukumbuka hata sisi tena na tena na tena. Mungu wa ajabu, tunalishukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linatenda kazi. Tunaomba Bwana ukalibariki likawe hai katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Katika ile pori mwenzangu akauawa yule, sisi tukazika yeye, ama mimi nikamzika yeye, nikabaki peke yangu katika ile pori. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Maisha katika ile pori ilikuwa ni ngumu, haikuwa maisha rahisi. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na nguo ya kubadilisha, ile nilikuwa nimevaa ndio ilikuwa moja peke yake. Hakukuwa na chochote, hakukuwa na lolote. Inangoja mpaka wakati wa salatu la isha, ile wakimaliza Allahu Akbar, Allahu Akbar, sasa wakienda zao kulala, mimi sasa ninaelekea kwa town, ninaangalia chakula yoyote ambayo nitapata. Maisha yalikuwa kama hayo. For 8 months ilikuwa ni maisha ya dhiki, ilikuwa ni maisha ya shida, ilikuwa ni maisha ya majaribu. Mpaka siku moja mchungaji mmoja anaitwa Petro, sitamsahau, akapewa na mama pesa. Unajua watu wanaona watu wameokoka, lakini hawajawahi kujua watu wametoka wapi. Wengine wametoka pale ambapo kila kitu ipo, ni Yesu amewaleta ndani ya wokovu. Wanakula shida si kwa sababu kwao hakuna kitu, kwao iko, lakini ni Yesu, upendo ya Yesu kwao ndio inawafanya wao wakae. Petro rafiki yangu mpaka leo mchungaji, akapewa pesa kidogo tu na mama. Alipopewa pesa na mama akaambiwa, mimi nataka wewe uwe Adam Hajj. Petro akaweka sumu ndani ya juice, akaweka ile sumu ndani ya juice akaniletea, na mimi nikakunwa. Bahati mzuri sikumeza, nikasukutua, inaitwa kusukutua, nikatema. Hapo ndipo nikapoteza meno yangu kadhaa hizi. Ukiangalia meno yote imekuwa black. Lakini mimi nikawa ninamwamini Bwana, hata katika shida siku moja yeye ataweza kunitoa. Ndio watu wa Red Cross wale ambao walikuwa katika mji wetu, walikuwa na daktari mmoja anaitwa Dr. Njoroge. Dr. Njoroge tena yeye Mungu amenibahatisha tumeshikana pamoja na yeye, ndio amesimamia harusi yangu, amenisaidia sana. Alikuwa hii kabila ya Kikuyu. Sasa Dr. Njoroge akapiga hesabu, tunaweza kusaidia vipi huyu kijana atoke ndani ya hii pori. Dr. Njoroge akakaa na wazee fulani ambao ni wa Kenya, wakapiga hesabu wakajua pale kwetu Wakristo hawazikwi. Katika ardhi kuanzia Northeastern mpaka Somalia ni ardhi takatifu ambayo Wakristo hawazikwi ndani. Ni najis. Wale ambao wamesikia wanasema hii mwili ni najis, Wakristo hawazikwi hapo ndani. Sasa wakapiga hesabu, kwa sababu ni daktari, akaomba karatasi. Nimehifadhi hiyo karatasi mpaka leo. Akaenda hospitali akaandika karatasi, kuna Mkikuyu mmoja amefariki na tunataka kubeba yeye tupeleke yeye mpaka kwetu tukaende tukamzike. Kwa hivyo akatengeneza jeneza, mimi nikaekwa pale ndani. Tukifika kwa road block ninaingia ndani, nafunguliwa, ninakaa ndani, wanalia. Wanapolia wanaulizwa kuna nini, wanasema iko ndugu fulani. Na unajua Muslims hawaangalii maiti, wanachungulia tu peke yake, wanaondoka. Kwa hivyo hawakuwa hata na shughuli ya kuangalia. Hivyo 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 hivyo, kila road block tunapitishwa. Tukimaliza road block, mimi natoka nje napumua kidogo. Ikifika karibu na road block ninaingizwa pale ndani. Maisha ya usafiri yalikuwa kama ile. Mungu akanisaidia. Tauni ya kwanza kutoka Garissa inaitwa Mwingi.
Tukafika pale Mwingi. Sasa wakaniambia tumefika pale ambapo ni salama, wakanitoa, wakapeana ile jeneza kwa mtu mmoja hapo Mwingi anauza jeneza, wakampea, na yule mtu akatoa 2000 ndio alikuwa nayo.